Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, ni tahfidhi ilo kamil.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa sallimu tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu katika mwendelezo wa darsa letu la kitabu hiki cha Bulughul Maram ambacho mara ya mwisho tuliishia hadithi ya 61, na leo insha Allahu taala tutakwenda mlango wa 62, hadithi ya 62 ambapo ni mlango wa 6, babu nawaqidhul wudhui. Tutakwenda kujifunza hapo nawaqidhul wudhui, vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakwenda kutengua udhu wetu. Karibu sana na tunakuomba uweze kusubscribe account yetu, lakini pia share kwa wengine darasa hizi ili waweze kujifunza. Kitabu hiki ni muhimu sana kuweza kukifahamu na kukijua tafsiri yake. Itakupa mambo mengi sana ya msingi. Inakupa tafsiri, unapaswa kujua hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Karibu sana na tuanze na hadithi katika mlango wetu huu wa babu nawaqidhul wudhui, hadithi namba 62, mlango huu hapa. Haya, babu nawaqidhul wudhui, mlango ambao unazungumzia vitu ambavyo vinaharibu udhu. Namba 62, hadithi hiyo inasema an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Anas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, yasema kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala ahdihi, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa sawa, ala ahdihi, kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, nini, yantadhiruna al-isha, walikuwa wakisubiri sala ya isha, hatta takhfiqa ruusuhum, hali ambayo ilipelekea mpaka vichwa vyao kuanza kutepeta, yani kutepeta kwa maana kwamba walikuwa wakisinzia, kwa maana walikuwa wakisubiria salatu al-isha kiasi kwamba mpaka usingizi ukawa unawapitia, wakawa wanasinzia. Lakini nini, thumma yusalluna wala yatawadhauna, walikuwa wakiswali hivyo hivyo na bila kutawadha tena udhu mwingine. Tafsiri ni kwamba mtu akiwa anasinzia, mtu akiwa anasinzia na usinziaji wake bado anafahamu, yani kuna ule usinziaji mtu hapotezi fahamu moja kwa moja, ule usinziaji hautengui udhu. Lakini kama hujui, mtu akija kukuamsha, yani ndo kama umeshtuliwa vile fulani au usikii chochote, hukuwa ni mwenye kujua chochote, basi usinziaji wa aina kama hiyo unakuwa mfano nini? Unakuwa unatengua udhu. Akhrajahu Abu Daud wa sahahahu Ad-Daraqutni wa asluhu fi Muslimin. Kwa hiyo hadithi imepokelewa na Abi Daudi na amesahihisha Ad-Daraqutni na asli yake ni kwa Muslim. Haya, hadithi namba 63 tunaendelea. Hadithi 63 anasema wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kutoka kwa Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake asema, jaat Fatima bintu Abi Bakr min Abi Hubaysh ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Alikuja Fatma binti Abi Hubaishi, alikuja wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inni mraa, mimi ni mwanamke, ustahadhu fala athuru, ambaye huwa ninapata damu ya ustahadhu. Yani ustahadhu ama istihada ni ile damu ambayo mwanamke anaipata nje ya siku zake za hedhi, yani anaipata kabla ama yani bila mpangilio, kabla ya siku zake ama nje ya siku zake za hedhi. Afa ad'u sala, je, kwa hali kama hii niache kuswali? Qala, akasema la, hapana, usiache. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, usiache. Innama dhalika irqun wa laysa bihaidhin, kwa sababu sawa sawa, hiyo ni mishipa, kwa maana ni damu ya ugonjwa. Irqun, hiyo ni damu ya ugonjwa, wa laysa bihaidhin, na wala si damu ya hedhi. Yani hapa tafsiri yake, mfano mwanamke ada yake ya kuingia hedhi labda kawaida yake anaingia tarehe 1 mpaka tarehe 5, ama pengine imechelewa sana tarehe 2, tarehe 3, 4, 5, 6, 7, lakini akaja akaingia tarehe 1 mpaka tarehe 7, alafu kuanzia tena tarehe 10 akaingia tena mpaka tarehe 15, tarehe 18, yani kwa mwezi anaingia karibu hata mara 4. Sasa huyu anatakiwa ahesabu zile siku zake za kawaida anazoingia, alafu hizi siku zingine ndio inaingia katika hukumu ya irqun, yani ni damu ya hedhi. Fa idha aqbalat haidhatuki fada'i sala. Sawa sawa, anasema fa idha aqbalat haidhatuki, ikifika hedhi yako ya kawaida, fada'i sala, basi hapo hufai kuswali, kwa maana usiswali. Wa idha adbarat, na ikimalizika, faghsili anki dam, sawa sawa, osha ile damu yako, sawa sawa, kwa maana jitoharishe, thumma salli, kisha endelea kuswali. Kwa hata kama damu mwezi wako wa kawaida wewe unaingia tarehe 1 mpaka tarehe 5 ama tarehe 7, umemaliza zile siku vizuri, ukatawadha, ukajitoharisha vizuri, unafanya zako ibada, baada ya siku 3 unakuta damu nyingine ikaisha ile, baada ya wiki moja unakuta damu nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa wewe nini? Wa idha adbara min fa idha aqbalat haidhatuk, ukianza kuingia ile hedhi yako ya kawaida, fada'i sala, hapo acha kuswali. Lakini hii damu nyingine adbarat faghsili ank, jioshe ile damu ya mara ya kwanza ambayo ni ya kawaida ya hedhi yako, thumma salli, kisha endelee na swala. Kwa hiyo hii nafikiri hili ni tatizo la wanawake wengi pia hili. Mwanamke kwa mwezi anaingia hedhi mara 4, mara 3, system zake za kizazi ama mipangilio yake haijakaa vizuri, ndio manake sheria ya Kiislamu inakuruhusu wewe uweze kuendelea na hiyo swala, na hiyo haihesabiki kuwa ni damu ya hedhi. Allahu a'la wa a'lam. Walilbukhari, na katika mapokezi ya Bukhari yasema thumma tawadhai likulli salatin, kwamba kisha tawadha katika kila wakati wa sala. Kwa maana damu yako hiyo inatoka, wewe ikifika muda wa swala tunaenda kajisafisha, alafu swali. Yani hakuna haja ya kuoga jana, kuoga hedhi na kadhalika. Tawadha kisha swali. Kwa maana ukienda bathroom nenda kajisaidie, jisafishe, ukishamaliza tawadha alafu uswali. Wa ashara Muslimin ila annahu hadhafaha amdan. Sawa sawa. Kwa hiyo maana kimsingi tuishi hapa ni kwamba mtu anapokuwa anaingia katika hedhi alafu akapata na hedhi nyingine zaidi zaidi zikawa zinatoka tu, hiyo inakuwa haisabiki kama ni damu ya hedhi. Sheria imekuruhusu uendelee na ibada. Sawa sawa. Haya, hadithi namba 64. Wa an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, asema kuntu rajulan, sawa sawa, madhaan, asema kuntu rajulan madhaan, nilikuwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye mwenye kutoka sana na madhi. Fa amartu almiqdada an yasala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ama nikamwamuru Almiqdad amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu, akamuuliza. Faqala, akamuuliza kuhusu hilo swala la yeye kuwa anatoka madhii mara kwa mara. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Faqala, akasema fihi alwudhu, ndio katika hilo swala la kutoka madhii mara kwa mara jambo kubwa ni kutawadha tu, yani hukumu yake kubwa ni unatakiwa tu uweze kutia udhu. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lilbukhari. Kwa hiyo maanake mtu anapokuwa anatoka na madhii mara kwa mara, yeye kazi yake ni kutawadha. Na madhii ni nini? Madhii ni yale majimaji ambayo yanatoka pengine baada ya kutamani kitu fulani ama baada ya hisia ya kitu fulani. Mfano mtu amemuwaza sana labda mke wake, ndio amemfikiria sana ama amefikiria swala zima la kushiriki tendo la ndoa mathalan. Kwa hiyo akajikuta anatokwa na yale madhii, ndio. Kwa hiyo akitoka na yale majimaji mepesi yale yanaitwa madhii, ambayo yale huwa anatoka baada ya kuwaza ama kufikiria kitu ambacho fulani kinacholeta hisia za kimapenzi, yale ndio yanaitwa madhii. Lakini manii mara nyingi huwa yanatoka baada ya mtu kuweza kukutana na zake. Ama kwa upande wa wanaume hatusemi kwamba hiki kitu ni halali, lakini tunachukulia mfano kwamba akajifanyia masturbation, kwa hiyo akatoa manii, manake manii hukumu yake inakuwa ni nyingine, ambapo mtu anatakiwa aweze kukoga kabisa. Kwa hiyo lakini hapa inazungumzia, kwa hiyo huyu asema huyu Ali bin Abi Talib alimwamrisha huyu Miqdad aende kuuliza kuhusu hili swala, je, natakiwa nioge, natakiwa nifanye nini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekeza kwamba ni kufanya nini? Kutawadha. Naam. Haya, twende hapa. Sema wa an Aisha radhiyallahu anha kutoka, lakini hapa pia niongezee kitu kimoja na nimesahau. Katika kutawadha hapa, maana yake hadithi imekuja kuelezea generally, yani moja kwa moja hukumu yake, je, ni kuoga au kufanya nini? Lakini kama mwanaume umetoka na haya madhii, nenda kasafishe kidogo, yani kasafishe, kaangalie ile sehemu yenye nguo yako, unasafisha, unatoa, alafu unatawadha, unaendelea na swala. Namba 65 anasema wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qabbala ba'dha nisaatihi nisaihi, afwan, qabbala ba'dha nisaihi, sawa sawa, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama qabbala ba'dha nisaihi, sawa sawa, alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake. Hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mke zaidi ya mmoja, baadhi ya wake zake. Sasa wewe mwanaume, kwa nini unakuwa na mke mmoja peke yake? Ongeza bana. Haya, sikiliza hadithi, sikiliza mambo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema qabbala ba'dha nisaihi, alikuwa amewabusu ama alikuwa akiwabusu wake zake, baadhi ya wake zake. Yaani Mtume alikuwa na wake wengi yani. Alafu alikuwa akiwabusu, ndio bana, baadhi, sio mmoja au wawili, yani baadhi, haijatajwa idadi. Thumma kharaja ila sala wa lam yatawadda, ndio bana, alafu akatoka kwenda kuswali hajatawadha. Kwa hiyo maana yake si kwamba kumkisi mke wako inatengua udhu, hapana. Waweza kumkisi, waweza kumkumbatia, maadamu tu hujatokwa na madhi yale. Maadamu hisia hazijapanda sana namna gani vipi, basi unaweza ukatawadha. Haya, hadithi namba 66 anasema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, sawa sawa, Idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, mmoja wenu anapokuwa amehisi sawa sawa, kwamba kuna kitu tumboni kwake kama kinaunguruma ama namna gani, kuna kitu kipo tumboni mwake, fa ashkala alaihi, akawa anashaka kwamba akhraja minhu shay'un am la, kwamba kuna kitu kimetoka, yani pengine kama ushuzi au la, pengine yamejamba au la, yani akahisi tumboni kwake kama kuna hali ambayo haipo sawa, alafu akawa fa ashkala alaihi, akawa anatilia shaka ile hali, akhraja minhu shay'un am la, kwamba kuna kitu yani kuna amejamba au la. Tafsiri rahisi bwana, sifiche fiche maneno, amejamba au la. Fala yakhrujanna min almasjidi, basi katika hali kama hiyo asitoke msikitini, kwa maana asikate swala yake. Kama mfano mtu anaswali alafu akahisi hiyo hali kwamba mbona kama nimejamba, kama nimetoa upepo, sasa upo katika swala na kutokea hali kama hiyo, anasema fala yakhrujanna min almasjidi, asitoke ama asivunje hiyo swala yake, hata yasmaa sauta, mpaka asikie kwamba kuna kitu kweli kimetoka, asikie sauti kabisa, sauta, au yajidu au yajida rihan, au aweze kuinusa kabisa harufu kwamba hapa nimejamba. Ndio muda mwingine sheitani anakutia wasiwasi kiasi kwamba unapata confusion, upo confused, hapa nimejamba sijajamba. Kwa hiyo kama hujasikia sauti na wala hausikii harufu yoyote, pengine hauhisi harufu yoyote kutoka mwilini, basi wewe endelea na sala. Akhrajahu Muslim. Wa an Talqin, hadithi namba 67. Sasa tunaendelea. Naam, hadithi namba 67 kutoka kwa Talqin bin Ali radhiyallahu anhu, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Qala, asema qala rajulun, sawa sawa, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, masastu dhakari, sawa sawa, masastu dhakari, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallama, nimegusa mimi utupu wangu. Au qala, katika hadithi nyingine ikisema kwamba au yule mtu akiwa asema arrajulu yamassu dhakarahu, kuhusu mtu ambaye ameshika utupu wake. Kwa maana hii ni hadithi ambayo inamzungumzia huyo huyo. Kwa hiyo maana yake imekuja kunoti ama kukoti maneno yake, ama asema kwamba kuhusu mtu ambaye amegusa dhakari yake, fi salati alaihi wudhuun, kwamba amegusa dhakari yake katika swala, kwamba je, bado ataendelea kuwa na udhu huyu mtu? Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu la, kwamba hapana, inama huwa bad'atun minka, kwamba akasema hapana, haiharibu udhu, isipokuwa hicho ni kipande cha mwili wako. Sawa sawa, Hicho ni kipande cha mwili wako. Akhrajahu al-khamsa, hadithi hiyo imepokelewa na maimamu wanne, amini watano. Wasahahu Ibn Hibban, akaisahihisha Ibn Hibban. Qala Ibn al-Mudin huwa ahsanu min hadithin Busra. Sawa sawa, Naam. Kwa hiyo ipo hivyo. Hadithi namba 68, sikiliza sasa hapa inavyosema, alafu nitakuja nikufafanulie. Wa an Busrata binti Safwani, kutoka kwa Busra, ndio kutoka kwa Busra binti Safwani asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu asema mamasa dhakarahu falyatawadha, yeyote atakayegusa utupu wake basi atawadhe. Akhrajahu al-Muslim wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wa qala al-Bukhari huwa asahhu shay'in fi hadha al-bab. Ni moja katika vitu ambavyo vinasihi, ni muhimu sana katika mlango huu ambao tunaosoma. Sio naeleweka vizuri eh? Haya. Sasa wanachuoni wengi wanasema sawa sawa, wanachuoni wengi wanaitumia hadithi hii hapa ya kwamba mtu ambaye atakayeshika utupu wake atawadhe. Hii ndiyo hadithi ambayo yenye uzito zaidi katika huu mlango ambao tunausoma. Sijui naeleweka vizuri eh? Wanawachuoni wengi wanasema hadithi ya Busra, sawa sawa eh? Ya kauli ya kwamba ya mtu anaposhika utupu wake atawadhe, ndio wanasema hadithi hii ni ya mwisho na ndio ambayo inafanyiwa kazi zaidi, kwamba kugusa utupu kwa mkono bila kizuizi ama kitambaa ama kitu chochote, basi hiyo directly inatengua udhu. Lakini hapo hapo baadhi ya wanachuoni wakaja kukhtalifiana, si ndio? Wengine wakasema kwamba yule ambaye anayeshika utupu wake bila matamanio, mfano labda mtu anajipaka mafuta, amekoga vizuri, ametia udhu wake, anajipaka mafuta, amejishika bila ya matamanio, ni sehemu tu ya kujipaka na kadhalika, huyu hautenguki udhu wake. Lakini wengine wakaja kutumia hii hadithi kwamba hapana, muhimu hadithi imekuja man, yeyote atakayeshika, haijalishi mazingira ya matamanio ama mazingira ambayo si ya matamanio, basi fali yatawadha. Kwa hiyo hii ndio hadithi yenye nguvu zaidi. Haya, hadithi namba 69 anasema wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man asabahu qai'un, yeyote atakayepatwa na matapishi, au ruafun, au kutokwa na damu puani, au qalasun, au anasema man asabahu qai'un, yeyote ambaye atakayepatwa na matapishi, kwa maana akatapika, au ruafun, au kutokwa na damu puani, sawa sawa eh? Ehe. Anasema nini? Anasema au madhiin, au madhii. Fali hii neno ruafun naona kama tafsiri yake inanichanganya hapa. Man asabahu qai'un au ruafun, yeyote ambaye atakayetokwa, qai'un ni matapishi. Hapa kati ya khalasun au ruafun ipi? Hebu ngoja niitazame tafsiri yake vizuri. Hebu ngoja kidogo hapa. Dakika moja, maana hivi vitu kidogo muda mwingine huo vinachanganya kidogo. Haya, hebu nipe sekunde hapa niweze kuitazama hii tafsiri yake kwa uzuri ili tusilishane matango pori. Ehe, acha nitazame tafsiri yake hapa. Ni vyema sana mtu kuweza kukielewa kitu, kwa maana kwamba kujua. Muda mwingine pia hata sisi walimu tafsiri zinatuchanganya. Yeah, hata sisi walimu tafsiri zinatuchanganya. Hii ni hadithi ya 69. Haya, hebu ngoja niitazame tafsiri yake vizuri kabisa hapa. Haya, asema tafsiri yake kwa uzuri kwamba mwenye man asabahu qai'un, yeyote ambaye kwamba atakayetapika, ndiyo yeyote mwenye kupatwa na kutapika, yani akatapika, au ruafun, au akatoka damu puani, au qalasun, au kurudisha chakula, yani kichefuchefu ambacho huwa kinapanda. Unaona, hii tafsiri ndio ilikuwa inanichanganya. Qalasun yani kama kubeua au kichefuchefu ambacho mtu kinakuwa kinampanda kooni, si ndio eh? Au madhiin, au kutokwa na madhii, faliyansarif faliyatawadha, sawa sawa eh? Basi aiache swala, aondoke katika hiyo swala na aende akatawadhe. Thumma liyabna ala salatihi, kisha aweze kurudia aweze kurudi ala salatihi, arudie ama aweze kurudi kuendelea na swala yake.
Wa huwa fi dhalika la yatakallam. Sawa sawa, eh? Manake arudi aendelee na ile sala yake bila ya kuweza kufanya nini, kuzungumza. Lakini hii akhrajahu Ibn Majah wa dha'afahu Ahmad wa ghairuhu. Hii hadithi ni imekuja kwa mfumo wa dhaifu, kwa maana kwamba mtu ambaye atakayejisikia tu kichefuchefu basi aende akatawadhe, hadithi hii ni dhaifu. Isipokuwa tunapaswa kuweza kujua kila kitu tafsiri yake ili isije kutuchanganya baadaye. Kwa hiyo neno qai'un ni kutapika, neno ruafun ni kutokwa na damu puani, sawa sawa, eh? Qalsun ama qalsan ni qalasun ni tunasema kwamba yani ni chakula ambacho kinakuwa haujakitapika lakini kinafika katika koo, yani kama unataka kutapika fulani. Alafu madhi ni yale majimaji ambayo meupe yanayotoka yanayosababishwa na hisia kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo hadithi ni dhaifu, haina nguvu ya kutumika katika ahkam. Sawa sawa, eh? Katika ahkam. Twende katika hadithi namba 70. Wa an Jabirin bin Samura anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema kwamba atawadhau min luhumil ghanami, ya kwamba tutawadhe tunapokula nyama ya ngamia. Mtume sallama akajibu naam, ndiyo tutawadhe. Qala in shi'ta, asema akasema naam, sawa sawa. Qala, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, sorry nimeconfuse kidogo hapa. Asema atawadhau min luhumil ghanami, je tutawadhe pale tunapokula na nyama ya ngamia? Qala in shi'ta, Mtume sallallahu akasema ukipenda utawadha. Qala atawadha min luhumil ibli. No, haiwezi kuwa hivi. Asema qala atawadhau min luhumil ghanami, sawa sawa. Je, nitawadhe ninapokula nyama ya ghanam? Ghanam ni mnyama ambaye si yule ambaye nimesema hapo, nimesema ngamia. Hapana, si ngamia, si ngamia. Kwamba natawadha, je tutawadhe pale ambapo tunapokula nyama ya tunapokula nyama ya ghanam. Qala in shi'ta, akasema ukitaka. Ghanam ni nyama ya kondoo. Ghanam ni nyama ya kondoo. Qala in shi'ta, akasema ukihitaji utatawadha. Qala tawadha bil luhumil ibli, je vipi tukila nyama ya ngamia? Akasema qala naam, unapaswa utawadhe. Sinaeleweka. Kwa ghanam ni kondoo, si kama nafahamika vizuri eh? Kwa hiyo mtu akila nyama ya ngamia anapaswa aweze kutawadha, anapaswa aweze kutawadha. Hadithi namba 71. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah radhiyallahu Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qala, sema qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam sema man ghassala maitan falyaghtasil, yoyote atakaye muosha maiti basi anapaswa atawadhe. Waman hamalahu falyatawadha, na yule atakayembeba pia anatakiwa atawadhe. Akhrajahu Ahmad wa Nisai, lakini hadithi la yasihu fi hadha albab, haina nguvu na si hadithi sahihi. Hadithi namba 72. Wa an Abd, kwa hiyo manake mtu akibeba maiti tu basi atawadhe. Al-insanu la yunjas, mwanadamu si najisi kiasi hicho. Wa an Abdullah bin Abi Bakr radhiyallahu anhuma anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Amr bin Hazm, kutoka kwa Abdullah bin Abi Bakr radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anna la yamusanna alqur'ana illa tahirun, rawahu Muslim wa wasalahu an-Nisa'i ibn Hibban wa huwa ma'lulun. Hadithi ya 72 inasema ya kwamba anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Amr bin Hazm an la yamusanna alquran, ya kwamba mtu hapaswi kugusa Qur'ani. Sawa sawa, eh? Kwamba mtu hapaswi kugusa Qur'ani illa tahirun, isipokuwa mtu huyo akiwa tahara. Tahara yaje? Tahara ya kimwili, tahara ya kiimani, tahara nafsia na tahara albadaniya. Mtu asishike Qur'ani akiwa mtu umetoka labda kutumia choo, umetoka kujisaidia, hujatawadha, unakuja kushika Qur'ani, hiyo sio sawa sawa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwandikia barua huyu Amr bin Hazm na kumwambia kwamba la yamusanna alqur'ana illa tahirun, asiguse Qur'ani isipokuwa mtu ambaye ni tahara. Rawahu Malikun mursala wa wasalahu an-Nisa'i ibn Hibban. Haya, tuende katika hadithi namba 73 an Aisha radhiallahu anha qalat, asema Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru ala kulli ahyanihi, yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, rawahu Muslim allaqahu al-Bukhari. Ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, kila sehemu Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa salla. Sawa sawa, hadithi namba 74. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya ihtajama, alifanya hijama, wala yatawadha, na wala hakutawadha. Ihtajama yani hijam ni ile damu chafu, kutoa damu chafu mwilini. Kwa hiyo ipo hivyo. Wa an Muawiya radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Muawiya asema Mtume sallama, al-ainu wika'u sah, ndio ya kwamba macho ndiyo kizuizi cha tundu la nyuma. Kuja nielezee. Fa idha namatil ainani, sawa sawa, yakilala hayo macho mawili, istatalaqa alwikau, basi ile kizuizi hulegea. Rawahu Ahmadi wa Tabarani wa Zad, wa man nama falyatawadha, yeyote atakayelala basi tawadhe. Wa hadhihi ziyada fi hadha alhadithi inda Abi Daud min hadithi Ali duna qawlihi istatlaqa alwika wa fi kila alisnadaini dhaf. Maana yake ni kwamba mtu anapolala anapaswa atawadhe. Hii hata kisayansi inaingia kwamba ukifumba macho mwili wako wote unaanza kulegea pale, upepo nyuma utakutoka, kwa maana utajamba. Mtu akilala ndio unamsikia mtu amelala na achia mashuzi. Macho ndiyo wikaya ama wikao ndiyo kinga ya tundu ya nyuma, kwa maana sehemu yako ya nyuma. Sasa ukifumba macho, manake mtu akalala moja kwa moja, basi akiamka anatakiwa atawadhe. Wali Abi Daud aidan an Abbas marfu'an innama alwudhu ala man nama mustaji'an. Na hadithi nyingine ni kwamba kutoka kwa Daud aidan an Ibn Abbas marfu'an anasema udhu ni kwa yule ambaye aliyelala fofofo, yani mtu ambaye amelala hajitambui. Ukiwa umelala alafu umepitikiwa kabisa na usingizi, basi ni vyema sana kuweza kutawadha. Haya, mlango umebaki umekaribia kuisha. Wa an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Ibn Abbas Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yati ahadakum shaytanu fi salati, mmoja wenu atajiwa na sheitani katika sala yake, fayamfukhu fi maq'adihi, na atampuliza katika makalio yake, fayukhayyalu ilayhi annahu ahdatha wa lam yuhdith, ndio atamtia wasiwasi, atamtia Wasiwasi ya kwamba kana kwamba amejamba ama ametokwa na udhu, ilhali kumbe sio. Fa idha wajada dhalika, akiona hali hiyo, falam yansarif hata yasma'u sautan au yajida rihan, asiache swala yake mpaka asikie sauti ama asikie ahisi kabisa kuna harufu. Simpe nafasi sheitani. Wa aslihi fi sahihaini min hadithi Abdullah bin Zaid, hadithi ya asli yake asluhu asema ni hadithi ya Abdullah bin Zaid wal Muslimin an Abi Huraira, na Muslim kutoka kwa Abi Huraira nahwuhu, mfano huo wa hiyo hiyo hadithi. Walilhakim an Abi Sa'id marfu'an idha jaa ahadakum ash-shaytan faqal, kwa maana mmoja wenu atakapoletewa fikra na sheitani kwamba kumzungumzisha inaka kad ahdatha, ampe hisia ya kana kwamba wewe umeshatokwa na udhu, falyaqul kadhabta, basi aseme muongo, mimi sijatokwa na udhu. Unajua katika swala kuna muda unajikuta kwamba mimi na udhu kweli, kama nimejamba, nimesikia kama pyu. Kwa hiyo lazima mtu awe na uhakika kabisa. Kharaja Ibn Hibban bilafdhin falyaqul fi nafsihi, yani aseme katika nafsi yake kwamba hakuna. Yani yakikujia mawazo kwamba huna udhu, basi wewe sema kadhabta, uongo, muongo, mimi ninao udhu. Kwa hiyo unasema hivyo, lakini fi nafsihi, kimoyo moyo. Inshallah naomba tuishie hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Tabaraka wa Ta'ala tusahihishe pale ambapo tulipokosea na atuelimishe pale ambapo hatupajui. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tahfidh, tahfidh, tahfidh online madrasa. Tahfidh, tahfidh, tahfidh online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamii, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamii, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi al-arwahu mushriqatu, waljahlu narun biha al-arwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi al-majda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa-zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram.
Fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli dhulmata idha sadat. Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Yetu masomo ni bulbul,